Ya viwanda inatoa huduma kwa jamii, huo ni kweli, lakini kweli haijaweza kutoa mchango unaostahiki wa maendeleo ya jamii na hata mtu mmoja mmoja.
Akiwasilisha kanuni za kuongoza mfuko wa maendeleo ya viwanda vidogo vidogo, vidogo na vya kati kwa wadau mbalimbali, Mkurugenzi mkuu wa Wakala wa Maendeleo ya Viwanda Vidogo Vidogo, Vidogo na vya Kati, ndugu Haji Abdul Hamid, amesema SMIDA ina lengo la kuwaweka pamoja wazalishaji wadogo wadogo na wakati na kuwajengea mazingira ya kuweza kuzalisha bidhaa zenye ubora, viwango na usalama zitakazoweza kuuzika ndani na nje ya nchi. Aidha, amesema SMIDA imejipanga kutoa mikopo na huduma ya upatikanaji, ununuzi na usambazaji wa vifungashio kwa wazalishaji wa bidhaa ili bidhaa zao ziweze kuwavutia watumiaji na kuuzika kwa urahisi.
Kipengele sura ya 4 ambayo inaelezea mfuko wa maendeleo ambao tutakuwa tunasaidia wazalishaji wadogo wadogo, wadogo na wakati katika viwanda vyetu hapa Zanzibar. Kwa hivyo kwetu sisi ilikuwa swala la mwanzo tuweze kutengeneza kanuni ambazo zitasaidia au zitarahisisha utekelezaji wa mfuko wa maendeleo. Kwa hivyo katika kanuni hizo ambazo zitakuwa zina sura 5 zitaeleza taratibu za uombaji, nani anastahili kuomba hizo fedha na kiasi gani anaweza kupata.
Mwanasheria wa Wakala wa Maendeleo ya Viwanda Vidogo Vidogo, Vidogo na vya Kati, ndugu Ali Salum Ali, ametoa wito kwa wananchi kukitumia vyema chombo hicho kwa kutatua matatizo yanayowakabili ikiwemo upatikanaji wa vifaa vya kutendea kazi pamoja na kupata huduma za vipimo vya maabara ili kuthibitishwa kwa ubora wa bidhaa zao.
Serikali ya Mapinduzi ilihisi kwamba wazalishaji wetu wa viwanda hawana uwezo mkubwa wa kuweza kuzalisha viwanda, ya kuweza kuzalisha bidhaa, na bidhaa zao zinazozalishwa ziko chini ya viwango. Kwa hivyo ili kuwasaidia katika uzalishaji, ikaona kwamba ianzishe taasisi hii maalum kwa lengo la kwamba kwanza kuwasaidia kifedha, kuwapatia mtaji ambao utawasaidia wao kuweza kuendesha bidhaa hizo.
Nikiripoti Arafa Suleiman, ZBC.